Majina naitwa Pasian Bainet, natokea Babati Manyara, eneo la Negams. Mimi ni shabiki wa Yanga damdam. Kwa kifupi, usajili wetu wa Yanga sisi hatuna mbwembwe, tunafanya mambo taratibu, lakini tunapoleta vifaa watu wote wanakubali. Ahmed Ali kwa upande wa wenzetu huwa na mbwembwe nyingi, alisema atasajili watu ambao sio wa kunyang'anyana, lakini leo cha ajabu wamemtangaza kocha wa makipa ambaye kwa upande fulani ametoka Azam. Azam wameona hafai, wamemwachia wao, wanaona anafaa. Kwa hiyo anaenda kinyume sana na maneno yake ya mwanzo kwamba wao watachukua washabiki ambao watachukua wachezaji ambao ni wa kunyang'anyana, bado wanatakiwa na timu wanazotoka, makocha wa kunyang'anyana. Mwisho wa siku inadhihirisha leo wazi kwamba usemi wake hauko sahihi. Sisi Yanga hatuna mbwembwe zaidi, watakuja kuona vifaa. Asante.
Wanasema jezi zenu bana msimu huu hazina ubunifu bana.
Hayo ni maneno ya ambao hawaelewi. Jezi sasa hivi zile, hata nikiamua kuvaa kwenda naye kanisani, inaonekana ni jezi ambayo ni super, si jezi ya kubahatisha. Kila mmoja anakubali jezi ile kwamba ni jezi yenye kiwango tena cha hali ya juu, hauwezi kufananisha na jezi ya wenzetu, na ndio maana wao kwenye jezi mara nyingi jezi zao hata bado wao hawazikubali. Msimu uliopita umesikia mwenyewe, walikuwa na washabiki wenyewe wanazikataa jezi zao, tofauti na sisi, lakini za kwetu ziko katika hali ya juu na ndio maana mpaka sasa washabiki wa Yanga hata wanaona haziwafikii kwa wakati, zinachelewa, ziko kwa hali ya ustandard wa juu kabisa.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Simba kwa ujumla juu ya msimu ujao?
Asante. Mimi nachowaambia washabiki wa Simba, kwanza waache kelele. Baada ya kusajili ndio wataona sisi tunafanya nini, na ninawahakikishia misimu miwili lazima tuchukue kombe la ligi ya NBC. Yaani wakae wakifikiri hilo, na ninasema mimi mwisho wa siku mwandishi wa habari utakuja kuniuliza, kwa sababu usajili tunaofanya ni makini, viongozi wetu wako makini, na waliowaleta kina Mayele mwaka uliopita ndio hao hao bado wako ndani ya system. Kwa hiyo tunawaamini na tunawapenda, tunawaambia wachape kazi.